Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallam ba'du. Na darsa nambari 34, Al-Ahramu maparamedi. Al-Ahram maparamedi. Kana almisriyun, walikuwa wa Misri, alqudama wa zamani, amhara ahli al-ardi fi sinaatihim wa a'malihim, ni watu hodari zaidi katika ardhi, katika ufundi wao na kazi zao. Fi sinaatihim, katika ufundi wao, wa a'malihim, na kazi zao. Hata mpaka inna kathira minha, hakika ya nyingi katika hizo, la tazalu tariqa, aiache kuwa ni njia, amalihi, ya kazi yake, sirran ghamidan, kuwa ni siri iliyojificha au iliyofichikanika, ila al'an, mpaka sasa hivi. Wa min dhalika al-ahramu al-kabira, na miongoni mwa hayo maparamedi makubwa, allati, ambayo banauha, wameyajenga, fi kathiri min aljihat, katika pande nyingi. Fa innaha, hakika hayo, ayatan, ni alama, fi itqani sun'a, katika kufanya madhubuti katika utengenezaji, fi itqani sun'a, katika umadhubuti wa utengenezaji, wa fi dhakhama, na katika unene. Wa ahamu hadhihi al-abniya, na ya umuhimu zaidi katika majengo haya, ahramu aljiza, maparamedi ya Giza, sehemu hiyo, athalathatu al'idham, matatu yaliyo makubwa. Bana akbaraha, amelijenga kubwa lake zaidi, almaliku Khufu, huyu mfalme Khufu, mundhu akthara min 5000 sana, yani tangu ya zaidi ya miaka 5000. Wa huwa lam yublihi, na hilo hilo lam yublihi, haijalichakaza, mururu hadhihi alaf min as-sinin, kwa kupita haya maelfu ya miaka, kwamba haijafanya kwamba kupita haya maelfu ya miaka ndio kuchakaa kwake, la. Wakana mujassasan, na lilikuwa ni lenye kupigwa chokaa, wa matliyan, na ni lenye kupakwa, bidihanin amlas, kwa rangi ambazo ni laini, bidihanin amlas, kwa rangi ambazo ni laini. Manqushin alayhi, ni zenye kunakishiwa juu yake, suwar, picha, wa kitabati, na maandishi, min kitabatihim rasmiya, katika uandishi wao wa michoro, min kitabatihim rasmiya, katika uandishi wao wa michoro. Wasababu, na sababu, fi iqamati hadhihi al-ahram, katika kusimamisha maparamidi haya al-adhima, yaliyo makubwa, annahum, kwa sababu hakika ya wao, kanu, walikuwa, ya'taqiduna, wanaitakidi, anna al-arwah, hakika ya roho, taudu ila ajsamiha yawm al-qiyama, zinarudi katika viwiliwili vyao siku ya Kiyama. Fakanu, walikuwa, yahfadhuna al-ajsam, wanahifadhi viwiliwili, bimaharatin adhima, kwa uhodari mkubwa. Wayadaunaha, na wanaweka, fi hadhihi al-amakin, katika sehemu hizi, hata mpaka idha qamat alqiyama, pindi kitakaposimama qiyama, wajadat kullu ruhin, inakuta kila roho, jismaha baqiyan, mwili wake kuwa ni wenye kubaki, fatadkhuluhu, na ingia, lituida ilaihi alhaya, ili irejeshe kwake uhai. Walahjaru allati, na mawe ambayo, buniyat minha hadhihi alahram, yamejengwa kutokana na mawe hayo maparamidi haya, kabiratul hajm, ni yenye umbo kubwa, adhimatu athiqal, ni yenye uzito mkubwa, la yastatiu asharatu rijalin hamla alwahida, wawezi watu 10, vidume 10, hamlatul wahid minha, kulibeba moja kati ya hayo. Wakanu, na walikuwa, yaqtati'unaha, wanaikata min jibali al-Muqattam, kutoka katika mlima wa Muqattam. Al-Muqattam ni ismu jabal, ni jina la mlima ambao ni katika milima ya huko huko Misri. Wayunshiuna haduran, na wanaanzisha mtelemko, min arramli, unaotokana na mchanga. Wayunshiuna haduran, na wanaanzisha mteremko min arramli, kutokana na mchanga, baina aljabal, baina ya mlima, wa makani albina, na ile sehemu ya jengo, kwa wanaweka kama mteremko fulani. Wayusliqunaha alayhi, na wanaitelezesha juu yake, wanaitelezesha katika huu mtiririko huu. Wayusliqunaha alayhi, na wanaitelezesha juu yake. Thumma yarfaunaha, kisha wanainyanyua, birawafi aliya, kwa vifaa vya kunyanyulia. Wathabituna, na wanavithibitisha, fi maudhi'iha, katika sehemu yake.
Wa fi harami aljiza alakbar, na katika paramedi la Giza lililo kubwa zaidi, jumlatu ghuraf, kuna vyumba vingi, baadhuha saghir, baadhi yake ni vidogo, wa baadhuha kabir, na baadhi yake ni vikubwa. Wa fi wasatihi, na katikati yake, bi'run amiqa, kuna kisima kirefu. Yuqalu, husemwa, innahum kanu, kwa sababu hakika yao walikuwa, yattakhidhunaha mizwala, wanakitumia hicho au wanakifanya hicho mizwala kuwa ni saa ya sura, ambapo mizwala tushasoma maana yake huko nyuma. Yaarifuna biha zaman, wanatambulia kwayo zama. Darsa nambari 35, jamaatul firan, kundi la mapanya. Alfiran ni jamu ya faar, kwa hiyo alfiran ni mapanya wengi, ukisema faarun panya mmoja. Kana rajulun mashian, alikuwa mtu mmoja ni mwenye kutembea kwa miguu, fi haqlin, katika shamba, fi lailatin muqmila, katika usiku wenye mwezi, ni usiku ambao ni mwezi ule unaangaza vizuri tu. Yumattiu nafsahu, anaistarehesha nafsi yake, bijamali tabia, kwa uzuri wa tabia, fi dhalika alwaqti alhadi, kwa katika muda huo uliotulia. Alladhi muda ambao imtazaja fihi, umechanganyika ndani yake, bayadhu dhawi alqamar, weupe wa mwangaza wa mwezi, wa bikhudrati zar'i, kwa ujani ujani wa mimea. Faraa, akaona jamaatan, kundi, min alfiran, la mapanya, sairatan, ni lenye kuenda, fi tariqin wahid, katika njia moja. Fataajaba min hadha almandhar, amestaajabu kutokana na mandhari haya, annadir almithal, yenye mfano wa nadra, annadir almithal, yenye mfano wa nadra. Wa waqafa, na amesimama, yandhuru ilaiha min bu'd, anatazama ilo kundi la mapanya kwa mbali. Fashahada, akaona au akashuhudilia, fi wasat aljami, katikati ya ile kundi, fa'aratan kabiratan amya, panya mkubwa kipofu, qabidhatan, ni mwenye kukamata, ala tarafi udin, juu ya ncha ya kijiti, yabisin, kikavu, biasnaniha, kwa meno yake. Wa bijanibiha, na pembezoni yake, fa'aratun ukhra saghira, kuna panya mwingine mdogo, laha ainani, na yeye macho mawili, barraqatan, yenye kung'ara. Waqad, na ndio maana kile kimwemwe kile cha radi kinaitwa barqun, yani kimeta kile ambacho kinawaka kabla ya radi. Waqad amsakat al'ud, na kwa hakika ameshika kijiti, min tarafihi thani, katika ncha yake ya pili, litakula tilka alfa'ra, ili amuongoze yule panya, alajuz, aliye mzee, aldharira, kipofu, aldharir bimaana a'ma, ila haithu, kuelekea pale ambapo yatawajjahu aljamu, linaelekea lile kundi. Fandhur, tazama, kaifa, vipi, alhama Allahu dhalika alhayawan alajam, amemfahamisha Allah huyo mnyama asiyetamka. Kusema alhayawanu alajam maana mnyama ambaye la yatakallam, asiyezungumza. Alhama Allahu, amemfahamisha Allah dhalika alhayawan alajab, huyo mnyama ambaye asiyezungumza. Waallamahu, na amemjulisha yeye, an yuawina alqawi, amsaidie mwenye nguvu, minhu, kati ya wao, aldhaifa, dhaifu. Wa hal ba'da dhalika, na je baada ya jambo hilo, yaqudu al-insanu al-aqil, anakaa mtu mwenye akili, an maddi yadihi al-mauna, kutokana na kunyoosha mkono wake wa msaada, wal musaada, na msaada, an yadi almaunati wal musaada, kutokana na kunyoosha mkono wa msaada. Almauna wal musaada atfu almaan, maana moja. Ila dhawil hajat, kwa wenye haja, min bani nafsihi, katika koo la jinsia yake, min bani nafsihi, katika koo la jinsia yake. Kalla, pana. Fa inna qawiya al-yawma, hakika ya mwenye nguvu leo, la budda an yumsiya dha'ifan ghadan, amna budi awe dhaifu kesho. Wa mata awana almar'u alqawi, na muda atakapomsaidia mtu mwenye nguvu. Wa mata awana almar'u alqawi akhahu aldhaif, na pindi atakapomsaidia mtu mwenye nguvu ndugu yake aliye dhaifu, wajada muinan, atamkuta ni mwenye kumsaidia. Idha nazala bihi dhaf, pindi utakapomteremkia yeye udhaifu. Wallahu fi auni alabdi, na Allah yupo katika kumsaidia mja. Madama alabdu fi auni akhihi, muda wa kuwa mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Naam, sanaqifu huna. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.